Kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, Isaya sura ya 59, nianze kusoma mstari kuanzia ule wa kwanza. Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 11 ule mstari wa 28, Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Apewe sifa Yesu Kristo. Kama uko viwanjani hapa, itika amina. Apewe sifa Yesu. Hebu tupungiane mkono namna hii kidogo. Mungu awabariki kwaya zote. Naomba unisikilize tena siku hii nyingine ambayo Mungu ameifanya. Nimesoma kitabu cha Isaya. Isaya nabii, Isaya mwinjilisti, anazungumza mambo muhimu sana. Kila mtu anamuhitaji Mungu katika maisha yake. Kila mmoja anamuhitaji Mungu. Hawa watu walipoenda kwa Mungu wakaona Mungu amenyamaza kimya, wakaanza kujiuliza maswali. Labda masikio ya Mungu yamekuwa mazito, hasikii vizuri kilio chetu, au uweza wake umepungua, nguvu yake. Maana kila tukiomba, mbona amenyamaza? Mbona haangalii shida tuliyo nayo? Wakaenda kwa nabii Isaya. Majibu ya Mungu kupitia nabii Isaya, Mungu akasema nao, tazama, ona, mkono wa Bwana haujapungua, nguvu zake hazijapungua, sikio lake linasikia vizuri, wala hajashindwa kuwasaidia, isipokuwa wakaambiwa tatizo ni nyinyi, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe, tatizo sio Mungu. Tazama, mkono wake haujapungua, uweza wake haujapungua. Mungu anawaambia tatizo la mahusiano kati ya mtu na Mungu. Dhambi inaharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Ukitaka Mungu akae kimya, ni kwenye dhambi. Na kizazi hiki kibovu ambacho hakitaki kuonywa, hakitaki kuambiwa habari ya dhambi. Nataka nikwambie, Mungu yupo, uweza wake upo, uponyaji upo, lakini kabla ya yote ni lazima utengeneze maisha yako. Lazima uache dhambi, ugeuke, umwambie Yesu, natubu, naacha mabaya haya, nageuka.
Utaona Mwokozi anakuja kukusaidia. Utaona Mungu anakuja kufanya mambo makubwa kwako. Nataka nizungumze na mtu wa Dodoma, mtu wa mahali hapa. Mimi sijui maisha yako yakoje, ila nachokijua unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu kwa ajili ya watoto wako. Unamhitaji Mungu kwa ajili ya biashara yako. Unamhitaji Mungu kwa ajili ya afya yako. Lakini huyo Mungu aliye mtakatifu anataka utengeneze mahusiano yako. Anataka ubadilike, uache dhambi. Sikia. Sikia wewe. Mungu kama Mungu hashindwi kukuponya, hashindwi kukusaidia, hashindwi. Tatizo ni wewe. Anasema tazama, mkono wake haujapungua. Nataka niwaambie watu wa mahali hapa, nimesoma kitabu cha Mathayo. Yesu mfalme wa ajabu huyu. Mimi huwa nafika mahali nikisikiliza, nikisoma habari zake, nikikaa nikianza kutafakari upekee wa Mwokozi Yesu Kristo. Yeye anasema njoni wale wenye mizigo, maana hata dhambi ni mzigo, hata magonjwa ni mzigo. Yeye anaitwa Yesu ni pumziko. Lakini kabla ya yote, tengeneza mahusiano yako. Tengeneza, badilika, acha kuhubiriwa injili nyepesi nyepesi, habari nyepesi nyepesi ambazo hazitakubadilisha, ambazo hazitakusaidia. Nataka niwaambie watu wa mahali hapa, hili jina la Yesu Kristo ni jina ambalo linatumiwa na linafanya kazi kwa watu ambao wametubu dhambi zao, wakamwachia Yesu maisha yao, Yesu akawa mfalme katika maisha yao, ndipo Yesu anafanya mambo katika maisha yao. Nataka nikwambie, hakuna uganga, hakuna uchawi unaweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Kikubwa ni kugeuka mwenyewe. Acha mabaya, acha, acha. Mwambie Yesu nakuja. Sikiliza, Mungu huwa anafanya kazi na mtu, hafanyi na watu, anafanya na mtu. Lakini yule mtu aliyekubali akasema, e Mungu, potelea mbali. Sikiliza, utaweza kumficha Mungu. Leo nisikilize vizuri, hutaweza kumficha. Unaweza ukaficha mme wako, unaweza ukaficha watoto wako, unaweza ukamficha mme wako, lakini Mungu hafichwi. Mungu ni mtakatifu asiyefichwa. Utaficha wengine, lakini sio Mungu. Dhambi ni aibu. Dhambi itakuaibisha, itakuletea mateso, itakuletea tabu. Dhambi ni mzigo mbaya. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Watu wa mahali hapa mnisikie ninapozungumza habari za Yesu. Injili ni msaada wa maisha yako. Injili ni badiliko kwenye maisha yako. Injili ni msaada kwenye ndoa yako. Geuka, Yesu akusaidie. Anakuja Mwokozi Yesu Kristo. Kuokoka, kuokoka ni kuacha dhambi. Kuokoka ni kugeuka, kumwambia Yesu Kristo, ninakuhitaji. Ewe mwanamke unisikie, ewe mwanaume unisikie. Anakuja Yesu Kristo, atawachukua watakatifu, atabeba watakatifu. Nami nataka niwaambie, ukitaka kushinda dhambi, yuko aliyeshinda dhambi, anaitwa Yesu Kristo. Tunamfuata huyo aliyeshinda dhambi, anaitwa Yesu Kristo. Alipokuwepo duniani aliishinda dhambi. Tunashinda kupitia Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kupitia Mwokozi Yesu Kristo tunashinda dhambi. Okoka, gaili mabaya, yuko Yesu kukusaidia. Tunapotembea tunatamba, tunasema wachawi mtuwezi, tumeokoka, tunakwenda mbinguni, lakini pia tunapata ulinzi wa Bwana. Ulinzi wa Bwana una watakatifu wake, ulinzi wa Bwana una watoto wake, ulinzi wa Bwana, haleluya, una watakatifu tu.
Sikia wewe, sikia. Tunapozungumza dunia hii kama kuharibika, imeharibika, imechafuka. Dada mmoja alinifurahisha, ameokoka. Wako wadada waliookoka ambao wamemshika Yesu sawa sawa, hawana mchezo na dhambi. Dada yule kazini hana mchezo, bosi anajaribu kumsemesha wafanye dhambi, dada yule anakataa, anasema nimeokoka, naishi maisha matakatifu, sitaki dhambi. Wewe unasema inawezekanaje kuwa mtakatifu ukiwepo duniani? Tunashinda kupitia Yesu Kristo, tunashinda kupitia Mwokozi. Ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, wapo duniani. Kama kuna mtakatifu hapo apunge mkono kwa Yesu. Hebu piga kelele, itika amina yenye afya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Dada yule akafika mahali bosi wake akatafuta kila namna, ameokoka. Sikiliza mwanamke, sikiliza mwanaume, Yesu yupo, uweza wake upo, nguvu zake zipo, hajashindwa kukusaidia. Wachawi wamekuchezea, wamechezea maisha ya watoto wako, ni kwa sababu huna Yesu Kristo. Ukimpata Yesu Kristo ni salama ya maisha yako, ni salama ya watoto wako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Dada yule akafika mahali bosi wake pepo la uzinzi limemvaa. Yule dada ameokoka, ana Yesu original. Aliye na Yesu original halogeki. Aliye na Yesu original hana michepuko. Aliye na Yesu original, kama yuko hapa itika amina yenye afya. Aliye na Yesu original hana tamaa kama ulionayo. Aliye na Yesu original yuko ni gume gume, hana mchezo, amesimama imara. Haleluya, maana Yesu yuko ndani yake. Dada yule wakati ananieleza mambo haya mazito, anasema, mchungaji, niliambiwa tuna bosi, kesho ni safari, jiandae, tunaenda kikazi. Wapi? Wewe jiandae. Yule dada ameokoka, anasema kesho yake akaingia ofisini, amekuja akaambiwa twende. Anasema wakaingia kwenye gari la kazini kwake. Anasema aliwafahamu watu wawili tu. Yule bosi akasema shukeni kwenye gari, wakateremka wote, na yule binti akateremka. Binti aliye na Yesu Kristo naye akashuka. Aliposhuka bosi akaongea maneno magumu, akamwambia, wewe binti unajifanya mlokole, mlokole kitu gani wewe? Sasa sikiliza, ninaanza kukubaka mimi, wanamalizia hawa vijana watatu. Unajifanya mlokole, eti unatunza utakatifu, unajidai mlokole. Yule bwana akamwambia, leo ni wako, haya muombe sasa akusaidie huyo Yesu wako. Yule dada anasema, mchungaji, nilienda pembeni nikapiga magoti. Nilipopiga magoti, anasema nikasema Yesu, nikasema Yesu, kwa kutunza maisha ya utakatifu ndio unanilipa haya, ndio unanilipa haya. Yule dada anasema nikaita Yesu mara ya pili. Anasema nilipoita Yesu mara ya tatu, ile Yesu ya uchungu, anasema Roho Mtakatifu akafurika ndani yake. Anasema akaanza kunena kwa lugha. Anasema mchungaji, sikujua kinachoendelea, kilichoendelea baada ya hapo sikujua, isipokuwa baada ya Roho Mtakatifu kuniachia, nikaangalia, sikuona mtu, sikuona mtu, bosi hayupo, magari halipo, wengine hawapo, nimebaki peke yangu. Anasema nikaanza kufuata njia, nikakutana na lori, anasema likanirudisha nyumbani. Yule dada anasema kesho yake nikaenda ofisini. Nimefika ofisini, anasema hakujua wala hakuelewa. Ndipo bosi yule akiwa ofisini, dereva akamsimulia, akamwambia, dada, wewe sio mtu wa kawaida. Wakati unamuomba yule Yesu wako, wakati unaomba Yesu wako, upande wa kulia tuliona mtu mweupe.
Amesimama mtu mweupe, lakini simama yake amesimama juu kabisa, juu ya miti. Hata kama ni katawi kadogo anaweza kakakanyaga na sikatike. Anasema tukijaribu kumtazama ni kama jua kali, tunashindwa kumwangalia. Anasema nywele zake zinapepea, ni kama kuna upepo mkali, lakini anasema mkononi alikuwa na panga kama jambia. Lile panga lilikuwa jekundu. Anatembea namna hii, anaenda namna hii. Anasema mti ukiisha anarukia mti mwingine. Anasimuliwa na dereva. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yule dereva anasema akasogea. Alipotusogelea amemaliza mti wa mwisho ili atuvamie sisi. Bosi akasema ingieni kwenye gari, tukakimbia. Yule dada aliposikia akaondoka, akachukua mafaili. Anasema baba mchungaji, nikachukua mafaili. Nilipochukua mafaili, anasema nikatakiwa niyapeleke kwa bosi ili bosi ayasaini. Anasema nikapiga hodi, nikapiga hodi, alafu nikafungua mlango. Anasema ile tumekutanisha macho na bosi, bosi akajificha kwenye meza, anajificha kwenye meza. Anamwambia dada, nenda ofisini kwako, nenda ofisini kwako dada, nenda ofisini kwako. Kumbe akili ya bosi imemtuma hivi ya kwamba kama huyu dada ameingia ofisini kwangu, yule wa jana wa namna hii yuko njiani anakuja, yuko njiani anakuja, yuko njiani anakuja. Nasema tunalindwa na nguvu ya Bwana. Yuko Bwana anayewalinda watu wake, yuko Bwana anayetupigania. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Mwanamke aliokoka yuko salama, kijana aliokoka yuko salama. Tunalindwa na nguvu ya Bwana. Binti aliokoka yuko salama, mwanamke aliokoka yuko salama. Sikia wewe, hilizi ya Tabora inaweza ikatamba Tabora, lakini ikija Dodoma ikafeli. Hilizi ya Dodoma inaweza ikatamba Dodoma, lakini ikienda Tanga itafeli. Hilizi ya Tanga inaweza ikatamba Tanga, lakini ikifika Kigoma itafeli. Hilizi ya Kigoma inaweza ikatamba Kigoma, lakini ikifika Bagamoyo ikafeli. Lakini jina la Yesu Kristo halijawahi kushindwa. Wachawi wa Kigoma wanalijua, wachawi wa Mwanza wanalijua, wachawi wa Tanga wanalijua. Jina la Yesu Kristo nalileta kwako, ni salama ya maisha yako. Sikia wewe, salama ya maisha yako. Jina la Yesu Kristo halijawahi kushindwa, halijashindwa kutatua shida yako. Tatizo ni mahusiano. Tengeneza mahusiano yako na Yesu. Badilika wewe, muone Yesu. Huyu mwanamke alionekana ni kama hafai, ofisini ni kama hafai, lakini nataka nikwambie, ukimbeba Yesu, waliokudharau watakuheshimu, waliokuwa na ufai watakuheshimu. Kama unanielewa, itika amina yenye afya. Sikia wewe, mahusiano, mahusiano. Hajashindwa Yesu. Dada yule akaheshimika ofisini, hachezewi tena. Wao hawakujua kama ni Yesu mwenyewe alishuka. Akili zao zikajua huyu atakuwa na mganga wake wa kienyeji. Dada yule akaheshimika pale ofisini, kila mmoja akasimuliwa. Dada kakiingia, wanaogopa, wanajua yule wa hivi yuko mlangoni anakuja. Bosi akasaluti, Wakati ambapo Yesu amembeba, wakati amebebwa na punda, punda alikuwa anashangaa, mbona leo napigiwa vigelegele, mbona leo natandikiwa nguo, mbona leo naniwekewa na mitende, mbona leo nafanyiwa hivi na hivi. Punda anashangaa, kumbe sifa na heshima hiyo ni kwa kile alichokibeba. Amembeba Yesu Kristo. Inawezekana wagogo wenzako wamekudharau kwa ajili ya hali ulio nayo. Nataka nikwambie, mbebe Yesu leo, mbebe Mwokozi Yesu leo, mbebe Yesu leo, heshima yako itapatikana.
Punda anashangaa, anashusha haja zote pwa kwenye kanga za wamama. Wamama wanapiga vigelegele. Punda anashangaa, mbona hawa watu wanashangilia?
Alishazoea viboko
kama mateso ambayo umeshayazoea, maisha ulio nayo ya tabu. Wameloga watoto wako, wameloga biashara yako, ulishazoelea tabu tabu, kama ulivyologwa na wewe. Umelogwa sura yako usiolewe, wamekuchezea. Wengine wamekuchezea, wamekutupia pepo ambalo linatesa biashara yako, hautaona mafanikio. Lakini mkono wa Bwana haujapungua. Ukigeuka ukamwambia Yesu nakuhitaji, anabadilisha historia ya maisha yako. Alibadilisha historia ya maisha yangu
ya tabu, lakini yalikuwa ni maonezi.
Kuna watu mko hapa mnaonewa. Hukustahili kuishi maisha hayo unayoyaishi isipokuwa umeonewa. Adui shetani amepiga maisha yako, na wewe unamkataa Yesu Kristo. Unasema nina kinga. Kinga yenyewe umefunga hilizi, haitakusaidia, haitakuokoa, haitakutoa kwenye mateso hayo. Yupo Yesu Kristo anayeweza kuwasaidia watu. Alinisaidia mimi Mwokozi Yesu Kristo. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Nayajua maisha ya tabu, nayajua. Ninaposema Yesu anabadilisha historia, naelewa. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Anabadilisha historia Mwokozi. Tazama mkono wa Bwana haujapungua,
haujapungua kukusaidia. Sikio lake sio zito, linasikia kilio chako, linasikia tabu yako. Geuka tu, mwambie Yesu nakuhitaji. Wengine hatukustahili, wengine hatukufaa, lakini kwa ajili ya Yesu ametubadilisha, ametustahilisha. Mwokozi Yesu Kristo. Kuokoka ni faida ya maisha yako. Hey, haleluya! Kuokoka ni faida yako. Unajua tunapookoka wengine hawajui kuna mahali Yesu ametutoa, kuna mahali Yesu ametusaidia. Tunapohubiri habari njema, kuna mahali Yesu ametutoa. Kuokoka, Yesu atabadilisha historia yako. Uliyekuwa unaonekana mkia, Bwana atakufanya kuwa kichwa. Kuokoka sio tu kwenda mbinguni, lakini Bwana anatuinua, Bwana anabariki, Bwana anatenda. Kuokoka ni faida ya maisha yako. Sio tu tunalindwa, lakini tunainuliwa na Bwana. Yuko Yesu awezaye, hata sasa yuko kwa ajili ya kukusaidia. Sikia.
Jamani, Yesu asifiwe.
Mwangalie jirani yako, mwambie usikasirike. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yesu anabadilisha. Kuokoka. Tazama mkono wa Bwana hujapungua. Yesu alinitoa kwenye umasikini uliokuwa ni wa kutisha, uliokuwa ni wa ajabu, akabadilisha Mwokozi.
Kwa nini unamkataa Yesu? Hali yako ulio nayo inatisha. Hata ujifariji vipi, hali yako ni mbaya. Hukupaswa kuwa hivyo ulivyo. Umeonewa tu. Huna Yesu Kristo, huna ulinzi wa Mwokozi. Mimi namaliza hapa, naondoka. Nimepigiwa simu, nasubiriwa Mbeya kwa askofu anaitwa Mwaijala hapo Tukuyu, wananisubiri hapo. Nimenawa kwako. Ukikataa Yesu Kristo
Ukimwona hafai,
Sisi tumemwona anavyofaa, tumemwona alivyo wa thamani, tunatembea naye, hatuna mashaka. Ni kwa sababu ya hili jina la Yesu Kristo. Ukiokoka ukagaili mabaya, Yesu anaenda kukusaidia. Ndugu zangu, sijui niwaambieje, dunia imeharibika. Hakuna mtu ambaye anaweza akaeleza vizuri, lakini msaada uko kwa Yesu Kristo. Tumaini liko kwa Yesu Kristo. Msaada uko kwa Mwokozi Yesu Kristo. Mwanamke unisikie, msaada wako ni kwa Yesu Kristo, wala sio kwa waganga wa kienyeji. Hawana msaada na maisha yako, hawana majibu na maisha yako. Mwenye majibu na maisha yako ni Mwokozi Yesu Kristo. Yeye peke yake anaweza kukusaidia. Utoshelevu wa maisha yetu ni jina la Yesu Kristo peke yake. Tunatembea, tunatamba ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Kama Yesu asingekuwa na uwezo, tusingeweza kutamba leo. Kama Yesu asingekuwa na uwezo, tusingeweza kutembea kifua mbele leo. Tunatembea kifua mbele ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Lenyewe peke yake, ukilikubali hilo litakusaidia. Litakusaidia. Wakati ninapokaribia kumaliza,
kinga yetu jina la Yesu Kristo. Kinga ya maisha yetu jina la Yesu Kristo. Itika amina kama unanielewa hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Mimi nataka nikwambie,
hata ukiokoka leo ukapewa jina la Yesu leo, unaweza kumwambia shetani mguu upande akatii, maana Yesu yuko ndani yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Leo hii anaweza akatii shetani, maana Yesu yuko ndani yako. Anachokiogopa shetani ni Yesu ndani ya mtu. Akiingia ndani Yesu Kristo, hai hai hai, haleluya! Akiingia Yesu Kristo,
ghafla thamani yako inapanda. Huna ulinzi,
una kiburi cha dini, Yesu huna. Nani atakaye kusaidia? Sisi tulio na Yesu hatuna sala ndefu. Sisi tunasema tu kwa jina la Yesu Kristo inakuwa, kwa jina la Yesu Kristo inakuwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Utachelewa mpaka ukaanze Baba uliye mbinguni. Unachelewa, watabeba.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni msaada. Halo, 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 halo. Haleluya. Ni msaada. Hata leo msaada upo kwa Yesu. Hata leo msaada upo. Upo. Kimbilia kwa Yesu mwanamke, kimbilia kwa Yesu mwanaume. Msaada upo kwa Yesu. Pigia kelele Yesu, sema amen. Pata Yesu Kristo wewe, pata Yesu mwanamke, pata Yesu mwanaume, pata Yesu wewe. Yesu ni salama yetu, Yesu ni utoshelevu, Yesu ni uzima. Haleluya!
Hebu simama pale ulipo, haujapungua. Sogea kwa kumheshimu Mungu tu, wala usiniheshimu mimi. Mimi ni mtu kama wewe tu, lakini njoo kwa kumheshimu Mungu. Tazama, ona, mkono wa Bwana hujapungua. Hajashindwa Yesu kuondoa shida ulionayo. Hajashindwa Yesu kukuponya. Hajashindwa Yesu kukutajirisha. Maisha niliyokuwa nayo yalikuwa yanatisha. Tulikuwa tumeshambuliwa na adui, lakini Yesu ni wa huruma. Alinikumbuka Yesu. Hata wewe atakukumbuka. Huenda kuna mlango ambao shetani anautumia kukushambulia. Huenda kuna mlango adui anakushambulia. Ukiwa umefunika macho yako, tafakari maisha yako.
Una uwezo wa kumshinda shetani kwa hali ulio nayo? Unaweza ukashinda wachawi? Tafakari. Tafakari watoto wako. Nani atakayewaombea watoto wako? Asante binti. Nyosha juu kabisa. Nikuombee pale ulipo. Asante kijana. Njoo tu, usiogope. Njoo tu, njoo. Usiogope. Njoo tu. Ili Yesu akusaidie. Asante unayekuja. Asante, njoo tu. Usiogope. Njoo ukutane na Yesu Kristo. Njoo Yesu akusaidie. Bado nasikia kukuita. Ni kama wakati naimba wimbo huu. Wakati naimba wimbo huu, njoo. Ukisikia sauti ndani inakwambia nenda. Hiyo ni sauti ya Yesu. Njoo. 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 Nataka niombe na wewe. Kora mando rabasa. Kama upo usiogope. Bana kushoto, yeye alikuwa yuko mbele kabisa kwa dereva, akaanguka. Tairi ya nyuma ikapita kwenye shingo. Walirudi wale vijana wanalia. Kumbe kile kitendo cha kunyosha mkono, Mungu alitaka kumsaidia. Mungu alitaka kumlinda. Kuna sauti ya Mungu inakwambia nenda. Sasa karibu Bwana karibu. Rudia nyuma yangu uliyefika hapa mbele. Asante vyombo. Rudia nyuma yangu uliyefika hapa. Sema, ee Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako nami nimekubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unisaidie sasa kushinda dhambi kwa jina la Yesu.
Unisaidie kushinda dhambi Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa nataka niombe na wewe. Na kama kuna mgonjwa huko njoo. Mkuja ni mgonjwa njoo hapa. Njoo. Naenda kumuita Yesu. Na Jumapili asubuhi nitafanya maombezi ya mtu mmoja mmoja kwa ajili yenu. Usikose hiyo ibada maalum sana asubuhi. Sasa naenda kuomba. Kama kuna mgonjwa njoo. Wewe ambaye unajishughulisha sana na mambo yetu, watu hawa wamekuja kwako. Wengine wameonewa tu na adui shetani. Wameonewa kwenye miili yao. Kwenye miili yao kuna pepo limetesa afya zao. Limekaa kwenye mikono, limekaa kwenye miguu, limekaa kwenye kifua, limekaa kwenye mgongo, limekaa kwenye damu. Katika jina la Yesu Kristo, ewe mateso, ewe mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninakuapisha haraka, toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili wake, toka ewe pepo jini, jini la kutumwa, jini la kutegwa, jini la makaburini, toka kwa jina la Yesu, toka, achia mwili wa mtu huyu. Ninakulalua sasa, dada huyo afunguke kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake. Nasema usimtese tena.
Nasema usimtese tena.
Achia maisha.
Nasema usimtese tena.
Toka nenda kwa jina.
Nasema usimtese tena. Rudi kwa waliokutuma huko.
Toka roho ya udhaifu.
Rudi kwa waliokutuma huko.
Toka, achia maisha ya mtu dhaifu.
Rudi kwa waliokutuma huko. Rudi kwa waliokutuma huko.
Mamlaka zote za giza teketea kwa moto, ungua katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sogeze udada. Kwa jina la Yesu. Na kuapisha ni shetani.
Vifungo vyote vya giza, jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha na watoto wake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Vifungo vyote vya giza kuamuru kwa moto katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu ujuaye sikiti.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, naomba msaidie juu ya watoto wake.
Toka, achia Ibilisi,
Kwa jina la Yesu Kristo.
toka, achia nguvu ya kuzimu
Kumbuka watoto wake sasa.
na kuamuru kwa moto, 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 uteketeze utendaji wa adui kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo. Adui shetani ameshindwa. Natangaza kushindwa kwako shetani. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto apokee uzima.
Funguka katika jina la Yesu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, achia nguvu ya madhaifu kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mama mmoja aliyeokoka aje hapa. Weka kwenye tumbo la huyu mwanamke.
Funguka kwa jina la Yesu, upokee uzima katika jina la Yesu, upokee uzima kwa damu.
Na kuharibu shetani mtesaji. Na kuharibu shetani. Na kuapisha. Na kuapisha. Na kuapisha. Na kuapisha. Toka kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye kitovu cha mwanamke huyu, kwenye kitovu chake. Toka kwa jina la Yesu. Awe mzima kwa jina la Yesu. Hebu nyoosha mikono yako. Bwana, asante. Watu hao walindwe sana na wewe Yesu. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao katika siku ya kesho tena. Mungu kajitwalie utukufu mwenyewe kwa jina la Yesu.